Hii ni MTV1 Online nayo kutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, leo ikiwa tarehe 30 ya Julai 2025. Jina langu ni Abel Tsongo nikiwa huku wilayani Mambasa mkoani Ituri. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC na LinkedIn MTV News DRC. Msako mkali dhidi ya ADF waanza huko Komanda wilayani Irumu mkoani Ituri.
Kwa sasa hali inaendelea mzuri huko kwenye Komanda, kwani watu wameendesha kazi zao. Wale ambao walikuwa wakifanya uchuuzi ya vitu fulani fulani wameendesha kazi, ila ni jeshi FARDC na wenzao wa UPDF ndio wameanza operation ya kutafuta wale wapiganaji wa ADF.
Na wakazi wapongeza hatua ya ukarabati wa barabara Butembo Manguredjipa wilayani Lubero.
Napita munjia ya Butembo Mangolio, naona kabisa kazi ziko nasonga mbele. Anduka merci kwa mama mwenye natusaidia kwa ujenzi wa hiyo barabara. Anduka Mungu awalinde na wajalie zaidi kuwa wako na boresha barabara.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Moja kwa moja tunaanza mkoani Ituri ambako bado hali ya bumbuazi na wasiwasi yaendelea kwa wakulima eneo la Irumu mkoani Ituri ambako baada ya watu zaidi ya 40 kuuawa wakiwa kanisani katika mji wa Komanda wilayani Irumu Jumamosi, jeshi la Uganda na la Congo DRC yaani FARDC likianzisha msako. Constantine Sama Bagalwa yuko kwa simu kutoka mjini Bunia.
Ndio, kwa sasa hali inaendelea mzuri huko kwenye Komanda, kwani watu wameendesha kazi zao. Wale ambao walikuwa wakifanya uchuuzi ya vitu fulani fulani wameendesha kazi, ila ni jeshi FARDC na wenzao wa UPDF ndio wameanza operation ya kutafuta wale wapiganaji wa ADF. Na kwa sasa kati ya watu ambao walitekwa nyara watatu wakazi watatu wameweza kugombolewa na jeshi FARDC.
Yaani msako umeanza baada ya mauaji hayo.
Ndio, msako umeanza, kwani kupitia kiongozi ama jemadari ya sekta ya operation hapa Ituri, ni wapiganaji wale walitoka huko, wapiganaji wale walitoka huko kwenye Mambasa, walikimbia msako huko Mambasa, ndio wakajikuta huko wanapatikana tena huko Irumu ngambo za Komanda, na ni hapo waliweza kufanya hiyo machafuko, na ni kufuatana na hiyo operation ambazo zimeendeshwa huko.
Hali ikoje? Kwa sababu kulikuwa tetesi kwamba wakulima wanaingia katika wasiwasi wenye kuwa kwenye mashamba baada ya kuona watu wameuawa katikati mwa mji wa Komanda.
Ndio, wakulima kwa sasa hawana hiyo juhudi ya kuingia kwenye mashamba zao, kwani ukiona ni siku chache tu watu waliweza kuuliwa huko, na kwa sasa ni makazi mbalimbali ya soko za pale Komanda ndio zimeendeshwa, watu wamefanya kazi zao kama kawaida, ila ni wale ambao wanaendesha mashamba, kazi za mashamba ndio hawaendeshi kabisa kazi zao. Wameona ni bora kuchunguza vyema hali ya usalama yao.
Na baada ya maziko yaliyofanyika, kuna watu waliokuwa hospitalini. Je, nani anawagharamia?
Ya, wale watu ambao wamepatikana hospitalini wameendelea kupata matibabu, ila ni shirika MONUSCO na watu fulani fulani wa moyo mwema wameendelea kuleta msaada ili watu wale waendelee na kupata matibabu na kupata afya yao kama kawaida.
Mkoani Kivu Kaskazini, wakazi wanaotumia barabara Manguredjipa Butembo wakipongeza hatua ya serikali kwa ujenzi wa barabara Butembo Manguredjipa. Fidel Mukono, mojawapo wa mainjinia walioajiriwa na shirika la SSV linalokarabati barabara Butembo Manguredjipa, alisema hayo katika mahojiano na MTV kwenye barabara hiyo. Katika matamshi yake, Mkono adai kuwa shirika SSV linajitahidi kufanya kazi katika changamoto nyingi zinazotokana na shambulizi za watu wenye silaha ikiwemo pia mvua unaonyesha kila kukicha eneo hilo. Alitaka gavumenti ya DRC kuunga mkono jitihada hizo ili barabara hiyo muhimu iendelee kuwa bora kwa manufaa ya raia wanaotumia barabara hiyo.
Raia wanaotumia barabara hiyo muhimu wapongeza ujuzi na utaalamu wa shirika SSV kwa ukarabati wa barabara hiyo katika mazingira yasiyo ya kawaida, hali ya kiusalama ikiyumbayumba katika baadhi ya vijiji vya eneo kutokana na ukosefu wa usalama. Walitaka gavumenti ya jimbo Kivu Kaskazini kuondoa usumbufu wa viambaza visivyofanya kazi kwenye barabara hiyo.
Napita munjia ya Butembo Mangolio, mimi naona kabisa kazi ziko nasonga mbele. Anduka merci kwa mama mwenye natusaidia kwa ujenzi wa hiyo barabara. Anduka Mungu awalinde na wajalie zaidi kuwa wako na boresha barabara.
Kazi ni sawa, hakuna shida. Rasha waendelee tu.
Natoka Butembo. Nasema kabisa gisi mko natumika mnafaa bie, watu watakuwa napita bie na njo kazi ile kabisa. Salamu. Tunashukuru kabisa mwenyeko natengeneza nafaa bie. Mama jetu, asante mama kabisa kufanya ile kazi ile ni bie.
Tukumbuke kuwa kazi za ukarabati wa barabara Butembo Manguredjipa zilisimamishwa kutokana na ukosefu wa usalama unaoripotika kaskazini magharibi mwa wilaya ya Lubero. Kuanzishwa kwa kazi za ukarabati wa barabara hiyo ni matokeo ya msako wa muungano wa kijeshi FARDC na wanajeshi wa Uganda UPDF. Tukitoka huko tunakwenda hadi Kivu Kusini ambako tunaungana naye Thompson Unji Batangalwa William kutoka Uvira, Kivu Kusini.
Naam, hali ya hewa kwa sasa ni jua kali likichangana na kibaridi na usalama unaonekana. Hali imekuwa tulivu kwa siku hizi mbili tatu, isipokuwa kuna uorozeshwaji wa wapiganaji wa kizalendo ambao unaendelea.
Kwa nini wanataka wajue, wafahamu idadi ya wazalendo?
Inatakiwa wafahamike, sababu kila kiongozi, unaona katika tarafa la Uvira kuna makundi 72 ya makundi ya washika silaha ambao ni wazalendo na vyeho vya kujitunika ambao wanaitwa majenerali 52, na kule Fizi kuna makundi 12 wakiwa na majenerali wao 7. Sasa hivyo serikali ikawa imetaka wajue kila kiongozi wa kundi ana askari wangapi, hesabu yao ifahamike, ili serikali itakapohitaji kuwasaidia wajue kwamba wanasaidia watu wangapi katika makundi yao, kwa kuwa waliwahi kulalama kwamba hawapati misaada yoyote ya serikali, inawaachia wakati ambapo wanalisaidia jeshi la taifa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri wasaidiwe, na ndipo serikali sasa ikawa imeleta huo mfumo wa kuwahesabu wapate kufahamika.
Lakini hali ikoje kwa wakimbizi wa ndani? Kwa sababu kuna watu waliokimbia Bukavu, Kivu Kusini, wengine sehemu fulani wanapatikana maeneo hayo ya Uvira.
Na mpaka sasa watu wanazidi kuongezeka, idadi inazidi kuongezeka, hali yao ya kimaisha ya kiutu ni mbaya, kwa kuwa wanakuwa katika hali ambayo hawakuizoea katika maeneo walikotokea. Ila kuna tayari mashirika ya kiutu ambayo yanakuja kuwaorodhesha ili kuwapa misaada mbalimbali kama vile unga, yaani chakula, mavazi na vitu vingine muhimu.
Sasa hao watu wanasaidiwa na nani? Kwa sababu siku zilizopita ulitutumia sauti kwamba kuna wanawake wa askari polisi na walikuwa wanaandamana wakilalamika kwamba hawajalipwa.
Naam, wanaowasaidia ni mashirika ya kimataifa na watu wa Msalaba Mwekundu ambao wanakuwa wanawaorodhesha. Kwa upande wa wake wa maaskari polisi wamejaribiwa kutulizwa tulizwa kidogo na sehemu ya mishahara ya waume zao ambayo imelipwa siku chache zilizopita na serikali. Kwa hao wengine wakimbizi kutoka Goma, Bweremana, Minova, Lumbishi, huko Nyabibwe, Bukavu, Kamanyola ndio ambao wanakuwa wanaorodheshwa wakiwa wamepokewa katika nyumba, katika familia za watu waliowakutana. Ndio hapo sasa wanakuwa wanaorodheshwa kupitia wenye viti wa vijiji, wa mitaa, wanakuwa wakiwakilisha majina yao kwa yale mashirika ili wapate hiyo misaada ya chakula.
Na ukiangalia hali ya kiusalama kwenye uwanja wa mapigano, kumetulia.
Kwa sasa hali ya usalama ni tulivu kwa kuwa hakuna wanaotikisa wenzao, wamebaki katika kuheshimisha wito wa usitishwaji wa mapigano ile ambayo inaitwa kwa Kifaransa cessez-le-feu. Hivyo hakuna kabisa zinazosikika hapo Luvungi, Lubarika, Katogota na Kamanyola. Bado kuna ukimya, kila watu wanalinda zao na vituo vyao.
Mikeke inatoka Tanzania inafika hapo.
Mikebuka inatoka Tanzania, inatoka Moba, Kalemie, Ubwari, inafika hapa na hapa hapa Uvira, Vipe katika ziwa Tanganyika. Mikebuka inazidi kuonekana haswa nyamunyamu wakubwa wakubwa wale.
Ilikuwa ripoti yake Thompson Unji Batangalwa William akiwa huko Uvira, Kivu Kusini. Na leo MTV Online ilipata fursa ya kuzungumza na Bertrand Bisimwa, kiongozi wa M23.
Leo watu wengi wanajua kwamba mliingia Goma. Mlitumia nguvu gani ili mfanikiwe kuondoa jeshi zote ambazo naweza kusema za ulimwengu zilikuwa Goma, ikiwa sio siri?
Hiyo sio siri, hakuna siri hapo, hakuna kitu ambacho tunaweza kuficha, lakini labda ni kuswali Mwenyezi Mungu peke yake. Maana sisi tulitumia nguvu ambazo tulikuwa nazo, na hizo nguvu ambazo tulikuwa nazo hazikuwa nyingi kupita nguvu ambazo jeshi ya Kongo ilikuwa nazo. Lakini sisi tulikuwa na kitu moja ambayo ilikuwa inashinda government ya Kinshasa. Tulikuwa na haki ya kupigana, tulikuwa na sababu ya kupigana. Naona maana wakati mtu anajihami, Mungu pia anaweka mkono wake. Tulikuwa na hiyo sababu ambayo inasikilika, tulikuwa pia na haki, na hivyo vitu ndio vilituma tunashinda vita.
Leo mmechukua mikoa, tuseme sehemu kubwa ya mikoa miwili, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Mna majirani Uganda, Rwanda na Burundi. Ushirikiano gani mnao na hayo mataifa?
Sisi hatujakuwa nchi ili tuwe na ushirikiano na nchi zingine. Lakini Uganda, Rwanda kunakuwa population ambayo inakuwa hapo ambayo inatuelewa. Wakaaji wa Uganda, wakaaji wa Rwanda walipitia shida kama hizi zetu, na ni kwa hiyo wanatuelewa. Na huko tunakuwa na family. Unajua wazazi wetu wengi, watoto wetu wote walikimbia huko kwa hizo nchi, wanakuwa refugees huko. Na hizi government za Rwanda na Uganda pia ni watu ambao walikimbizwa, walikataliwa kuishi kwao, na ndio maana walichukua silaha. Ni kusema wanatuelewa kwa nini sisi tunachukua silaha, maana na sisi tulipita mwa hiyo siasa ya ubaguzi, ndio maana wao wanatuelewa vizuri. Tuna shida na Burundi. Burundi hatuna uhusiano pia, ni kweli, lakini pia watu wa Burundi nao walipita mwa hiyo shida. Lakini leo sijue uongozi wa Burundi inakuwa inaingiliwa sana na hizi siasa za ubaguzi. Hawa watu wa FDLR ambao unajua waliua watu wengi Rwanda na walituia hata watu wengi Kongo. Hata kama government ya Kongo haizungumzie hiyo mambo, lakini raia yetu wanajua kwamba FDLR ilituia watu wengi, waliharibu village zetu. Wao ndio wanatuma leo hatuwezi hata kutoa mmea kwetu. Wale watu waliingilia Burundi pia, lakini walihusiana na wanahusiana na government ya Burundi. Ndio maana wanaendelea kuleta shida kutoka Burundi na kuendelea kupiga vita kutoka Burundi. Lakini wengine wote wanatuelewa vizuri, maana walipita pia mwa hiyo siasa ya ubaguzi.
Mara nyingi mnasema adui. Adui wenu ni nani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na je, mupo tayari kuingia katika siasa za Kongo? Kwanza jeshi lenu, baadaye na wanasiasa wenu ama makada, baada ya mazungumzo ya Doha ambayo mko ndani.
Adui wetu ni uongozi mbaya peke yake. Adui wetu sio mwanadamu. Mwanadamu ni ndugu yetu. Na unajua sisi eneo ambao tunakalia, ambao tunakuwa ndani, watu wote wanakaa pamoja. Ikikuwa watu wa UDPS, ikikuwa watu wa sijui wa hiyo kikundi ambao walifanya huko kwao kama ESN, wote wanakuja hapa, watu wa Wa PPRD, watu wote wanakaa hapa, hakuna mtu ambaye anawabagua ama kuwatatiza. Sisi nia yetu sio kuchukua madaraka. Nia yetu sio kuingia kwa government. Nia yetu sio kuingia kwa jeshi. Kwanza, government hiyo ambayo inakuwa ni government ambayo inaleta siasa mbaya, ambayo inaleta uongozi mbaya. Hatuwezi tukaingia government ambayo inaleta uongozi mbaya. Cha pili, jeshi ambayo inakuwa ndani ilileta hizo hate speech, inakula nyama za watu. Sisi hatuwezi tukaingia kwa jeshi kama hiyo. Jeshi ambayo inaua wananchi, hatuwezi tukaingia kwa jeshi kama hiyo. Jeshi ambayo mnakuwa ndani FDLR, hatuwezi tukaingia kwa jeshi kama hiyo. Hatuwezi tukachangia. Sisi tunasema nini? Uongozi mbaya inapaswa kuisha.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV 1 Online, ni kupitia ripoti hiyo ndipo tunatamatisha matangazo haya kwa siku ya leo. Asante kwani ulitoa muda wako kusikiliza MTV tangu mwanzo hadi mwisho, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo nikiwa huko wilayani Mambasa mkoani Ituri. Hadi wakati mwingine, asante na karibu tena.